Ukweli kuhusu Pasaka ya Yesu. Yamkini kumekuwa na habari au taarifa nyingi unazozisikia, na kwa bahati mbaya nyakati tulizonazo ni nyakati ambazo zinakamilisha unabii mbaya na unabii mzuri. Biblia inazisema nyakati zetu kwamba ni nyakati mbaya za elimu kuongezeka. Kuna ujuzi unaongezeka, ujuzi wa kiteknolojia, ujuzi wa kielimu. Gen Z kuna namna fulani wanakuja wanajaribu kupambana na kuchunguza mambo na kuibua vitu kiasi kwamba wanageuza mpaka mtazamo wa wazee. Hata yale waliokuwa wanayajua wazee yanaanza kugeuzwa. Bwana tusaidie sana. Mambo haya yana negative positive, yana faida na hasara, sababu kila kitu huwa kina pande mbili. Ni vizuri sana tuwe na wasomi na watafiti na watu wenye kuchunguza mambo kwa ukubwa, lakini kuna hatari pia katika jambo hilo. Kadri watu wanavyotafiti mambo, huwa kuna vitu wanavyoviibua vingine visivyokuwa sahihi. Na Yesu anasema mwayachunguza sana maandiko, mnachunguza chunguza kwa kuwa mnadhani kwamba kuna uzima huko. Biblia inasema andiko huwa, bali roho ndio huwa inauisha. Bwana asifiwe sana. Kanisa sema amen. Sasa katika elimu hii iliyoongezeka kwa nyakati tulizo nazo, imefika mahali kuna watu wanaibuka na elimu zao kuhusu Pasaka, wengine wameipinga kabisa na kukataa, wengine wanafanya hivi, yanaibuka mambo kadha wa kadha. Kwa nini nasema Pasaka ya Yesu Kristo? Kibiblia Pasaka zinazotajwa ziko katika sura mbili, lakini sura hizi zote mbili zinamuongelea mtu mmoja, zinamuongelea Yesu. Sasa kwa pamoja tuziseparate kwanza, tutazisambaratisha, tuzigawanye katika mitazamo yake, alafu tutazirudisha katika ile sura ya pamoja. Bwana asifiwe sana. Kuna Pasaka inayoitwa Pasaka ya Wayahudi, Pasaka ya Wayahudi ambayo hata Yesu mwenyewe aliishiriki. Alikuwa mwaka kwa mwaka inapofika kipindi cha Pasaka, naye anaenda anashiriki Pasaka. Alafu kuna Pasaka ya Kristo Yesu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika kujifunza kwetu tutajifunza Pasaka ni nini, neno Pasaka ni nini. Tukishajua Pasaka ni nini, alafu tujifunze kiroho ina maana gani. Kuna ni nini na ina maana gani? Hayo ni maswali mawili. Bwana asifiwe sana. Tunaweza tukaambiwa ni fulani, lakini ina maana gani? Sasa tutaanza na Pasaka ni nini. Pasaka imetoka katika neno la Kiebrania linaloitwa Pesaki. Neno Pesaki la Kiebrania likiandikwa katika tarakimu zetu linaandikwa Pesach. Pesa kama pesa mnapoandika kwa Kiswahili, afu unaongezea CH. Pesaki ndio neno Pasaka. Kiebrania hapo kuna maneno mawili, pesa na ki. Haya maneno mawili yalikuwa na maana ya neno hili, yanatafasirika hivi: pita mbali au pita juu. Kiyunani inataka kufanana, neno la Kiyunani inakuwa ni kama itwa Pasco, lakini ina maana hiyo hiyo kwamba pita mbali au pita juu. Kwa Kiingereza nalo lina maneno mawili, Pasaka inaitwa pass over. Neno pass maana yake pita, over juu, pita juu. Hili neno pita juu lilimaanisha pita mbali, usikaribie maeneo haya, pita mbali, usisogee maeneo haya. Japo limeandikwa pass over, pita juu, anachokimaanisha pale pita mbali na eneo hili. Kwa Kiswahili tunaliita Pasaka. Sasa tutajifunza kwa habari ya maneno haya mawili. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka katika maisha yako vipass over, visielekee upande wako, ila vipass over, vipite mbali na maisha yako kabisa, visikusogelee, viwe mbali na wewe. Vinaamrishwa vipass over, pass over, pita mbali na mtu huyu, pita juu katika jina la Yesu aliye hai. Sasa leo nitakufundisha na tutaviamrisha na kuvilazimisha vitu hivyo vipass. Kila laana, kila mikosi, kila mateso, vifungo, magonjwa, roho ya mauti inalazimishwa kupitia Pasaka ipass. Kwa tunapokutana kwenye Pasaka, kuna mambo ambayo yanaelekezwa kwako kichawi, yanaelekezwa kwako na madhabahu za ukoo, ambayo yanatakiwa kutii amri ya kupass. Sasa naomba unisikilize. Mambo ya kiroho siku zote huwa yanategemea malighafi kutoka duniani. Mambo ya kiroho ili yafanye kazi sawasawa hapa duniani, ili yafanikiwe kufanya shughuli zao hapa duniani, mambo ya kiroho yanategemea malighafi kutoka duniani. Nimewahi kufundisha ulimwengu wa roho namna ulivyo na mahali ulipo. Nimekufundisha ulimwengu wa roho upo katika makundi makubwa mawili, ila wote kwa pamoja unaitwa ulimwengu wa roho, ila umegawanywa katika makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza linaitwa ulimwengu wa roho watakatifu, au wanaitwa ulimwengu wa roho wa nuru, ambalo ni jeshi Jeshi la Mungu, malaika zake na Mungu mwenyewe. Hawa ndio wa ulimwengu wa roho watakatifu. Alafu kuna kundi la pili inaitwa ulimwengu wa roho wachafu au ulimwengu wa roho wa giza. Sasa majina yao yamewatafasiri hata kimaumbile. Roho huwa hazina maumbile, hazina formality, hazina maumbile. Lakini Biblia inatuambia zina mikono, zina miguu, zina macho, zina masikio, lakini maumbile yake usije ukayaimeji kwamba ni maumbile fulani. Ila roho ni kitu chenye nguvu kinachoweza kujidhihirisha duniani kwa maumbile yoyote kinayoyataka chenyewe, kwa kutegemea mazingira yaliyolipa malighafi, yaliyotoa malighafi. Yaani mazingira yaliyoruhusu malighafi ya udhihirisho hiyo roho, na hiyo roho itakuja kulingana na mazingira hayo. Malighafi hizi ni nini? Malighafi ni mazingira yetu na uwezo wetu wa kufikiri, namna tunavyoyatazama mambo na kuyachukulia. Hiyo ndio malighafi ya kiroho. Vile unavyoyatazama mambo na kuyachukulia. Ulimwengu wa roho unataka kupitia kona hiyo hiyo kama ndo malighafi kwao. Ulimwengu wa roho unakutegemea wewe. Unategemea malighafi kutoka kwako ili wafanikiwe kufanya shughuli zao. Malighafi hizi ni ule uwezo wako wa kulitazama jambo na kulichukulia. Uwezo wako wa kifikra, mindset yako na eneo iliyokaa ni malighafi katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Vile unavyolitazama jambo na unavyolichukulia, na kwa kipimo kile kile unacholichukulia. Kadri unavyokaza kulipa uzito, ndivyo linavyokazwa kupewa uzito katika ulimwengu wa roho. Kadri usivyolipa uzito, ndivyo ambavyo litakosa uzito katika eneo fulani katika ulimwengu wa roho. Sasa ulimwengu wa roho, moja ya vitu wanaovitafuta katika maisha yetu sisi, wanatafuta mindset zetu, uwezo wetu wa kutazama mambo na kuyachukulia, vile tunavyotazama na kuyafikiria. Kwa maana hii, wewe ukijiona huwezi, ulimwengu wa roho unaibua hali ya wewe kutokuweza. Kuna nguvu za kuzimu zitakazopata lango katika hilo eneo, kwa sababu namna unavyojichukulia. Ndio maana Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hiyo inakuwa ni malighafi ya roho dhaifu, roho nyonge ambazo zitaachiliwa zije zikufanye wewe huwezi kabisa na hautaenda kokote, sababu wao wanategemea malighafi kutoka kwako. Na kama kweli umeamua kuwapa mafuta, yani kama ni gari umeamua kuliwekea petroli liende, basi wewe ndio umelipa petroli gari la kushindwa kwako, kwamba acha liwake liende. Vile unavyojichukulia kwamba mimi ni mnyonge, siwezi, ukiutazama ugonjwa ulionao unaona huu unaniua, hapa sintatoka, tafia hapa. Hiyo ni malighafi unagawa ili nguvu iachiliwe kuja kukufanya ufe kabisa katika ugonjwa huo. Lakini vile unavyojitazama na kujiona mshindi, kujiona mwenye nguvu, kujiona hata iweje, wapige wagaragaze, yapande yashuke, ila mimi ni mbarikiwa, si wa kawaida, katika mimi kuna nguvu. Wote wanaojiona mashujaa sema amen. Gonga kifua namna hii, sema si wa kawaida. Sema tena, si wa kawaida. Watahemea juu juu, ndimi zitawatoka katika jina la Yesu aliye hai. Wanaokuchukulia kisimpo simpo, wanaokutazama kwa nje, wanakuangalia kamwili kembamba, wanafikiri unapigika kirahisi. Nataka nikwambie watahemea juu juu, nasema ndimi zitawatoka. Kama wewe sio wa namna hiyo unayoonekana nje, yaani unatakiwa ndani kuna kitu kikubwa. Kama wao wananichukulia nje kwa kunitazama nje, mimi sivyo nilivyo nje. Ndani ni chuma kingine kabisa. Biblia inasema kitabu cha Waraka wa pili wa Korinto sura ya 10 mstari wa 3, anasema ingawa tunaenenda katika mwili huu, hata kama mnatuona tunaenda katika mwili huu, ukituangalia unaona keusi kembamba, kako kako tu. Anasema hata hivyo hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili huu, hatupigani kwa jinsi ya mwili huu. Kwa hiyo ukija kichwa kichwa kwa kutegemea kwamba nitampiga kwa sababu ana kamwili kadogodogo, kwa sababu hivi hana kampani ya ndugu, hana watu wanaomjua, hana watu serikalini, hana marefari. Nataka nikwambie ukija kichwa kichwa utaanguka vibaya, utapigwa, utagaragarika, maana hatutumii mwili huu katika vita.